Singida anaona bila bila eh? Bado swala zima la vifaa.
Afu anacheza Confederation ya.
Yes. Michuano ya kimataifa, maana tulikuwa tunajua labda na wenyewe wataanza hizi mbio mbio, tuone nani kashushwa. Na nadhani kuna ambao tulikuwa ambao wameongezewa mkataba.
Sema kazi moja nzuri walioifanya ni kumbakiza Bruno.
Yeah, Benedict Haule.
Moja usajili mzuri ni kubakiza wachezaji wako bora. Na hizi tetesi kama ndo zikiwa kweli, kama usajili wa Beno, nafikiri pia unaweza kuwa usajili mzuri sana kwao. Huu ni muda wa kutulia na kufanya usajili mzuri, kwa sababu ni msimu ujao ni kombe la shirikisho, Azam Sports Federation, ligi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna unahitaji kikosi fulani hivi, yes, cha kukufanyia kazi.
Wana ngao ya jamii pia hapo.
Nilichowahi kukisema kwa msimu uliopita ilikuwa kwa Geita, excuse me, ndicho ambacho nitachokisema kwa Singida. Siwezi kukaa hapa na kuanza kuambia Singida, unajua nini, nawahitaji nyie mfike nusu finali kombe la shirikisho. Nitakuwa ni fair mara yao ya kwanza na yale mahitaji. Yes, mtu anasema unajua wana hela au fresh, ikitokea imetokea, lakini realistically kuna timu ambazo mimi nazidai kweli kweli, yani Simba, Yanga, Azam.
Unazidai?
Yani hamna, yani hiyo hamna, yani kwamba wana msimu mbaya hatua ya makundi hapo, bad season. Yeah, ifike mahala tuanze kuwa dominant, ifike mahala hivyo, yani kwa Simba, Yanga, Azam, kwamba bwana, msimu huu tulikuwa na msimu mbaya kupita maelezo, hatua ya makundi.
Sure.
It's gonna be minimum requirement.
Angalau.
Nafikiri hata kwa wenyewe pia imefika mahala ni wanatamani kwamba Afrika iwe inajua kwamba kuna vilabu fulani kutoka Tanzania ni hatari katika hii ngazi. Na hata usajili wanaofanya, hawafanyi tu usajili wa kwenda picnic tu, wanafanya usajili wa kwenda kucompete. Yanga wameona ladha ya kufika fainali, wanajua kumbe raha yake ndio iko hivi, basi tunataka tena. Sio kwamba ndio ni guarantee ni lazima itakuwa hivyo, kwa sababu wakati Simba, Yanga, Azam, sijui Singida mna plan hivyo, Pyramids sijui Al Ahly sijui nani nao pia wana plan hivyo hivyo.
Wanajipanga huko.
Kwa hiyo itakuwa tafu, lakini kama kweli unataka kuonesha ule uwezo wako mara kwa mara katika level ya namna hiyo, basi hatua ya makundi iwe ndio kianzio, yani bana, hapa ndo tunapoanzia, and then kufikia sijui robo, nusu, sijui nini, huko tutaanza kuongea lugha nyingine.
Sawa sawa. Mpaka sasa ni Bruno ndo ambaye ameongeza mkataba, halafu Miguel Escobar pia naye. Huyu alipewa thank you.
Aliachwa.
Alipewa thank you. Hii ni thank you jamani. Halafu mwingine ambaye ameongeza mkataba ni Yusuf Kagoma mpaka saa hii, Azizi Andambwile pamoja na Benedict Haule.
Na wachezaji wote watatu ambao walikuwa na msimu mzuri pia.
Mpaka sasa hivi update na wachezaji hao tu. Yeah.
Sports Arena.